Takatifu za Qur'an.
Kwani mimi nikimjua Yesu lazima niwe nimejua hiyo Injili? Endelea.
Inasema hivi, tumemjua Yesu kupitia Qur'an.
Inasemaje? Qur'ani ndio imetuambia habari zake, soma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wale katika ahla kitabu, yani tuliowapa kitabu
Ndiyo. Katika wale waliopewa kitabu, endelea.
Taurati,
Kitabu Taurati alichopewa Nabii Musa katika mlima Sinai, kitabu cha Injili aliyopewa Bwana Yesu katika mlima wa Mizeituni, kuna Zaburi pia alipewa Nabii Daudi katika mlima wa Mizeituni vile vile.
Injili na Zaburi, wakakisoma kitabu chao kama ipasavyo kusomwa,
Tunaambiwa watu hao wakisoma kitabu chao hicho kama ipasavyo kukisoma,
bila ya kupotoa tafsiri yake,
bila ya kupotoa tafsiri yake, ambayo tunaona Jacob anafanya hapa, kupotoa tafsiri, kwa sababu anatumia tafsiri iliyotoka katika lugha kibao nyuma, ndio maana akaipata na yeye inamtatiza maana yake. Endelea.
bila ya kupotoa tafsiri yake, wala kutoa hili na kutia lile.
Wala kutoa hili na kutia lengine. Endelea.
Basi watu hao
Watu hao wa Taurati, Zaburi na Injili
wataiamini hii Qur'ani
lazima waamini Qur'ani. Kwa nini? Mahali ilikotoka ndio Qur'ani imetoka. Vipi igongane? Haiwezekani. Na lazima Waislamu waamini vitabu hivyo. Endelea.
na wakasilimu
Na wakishaamini watasilimu. Sasa huu sikiza huo utamu ambao unazungumzwa hapo, hakuna kwenye Biblia maneno hayo, hakuna kabisa.
za Qur'ani.
Na ndio jana mwalimu alikuambia hapa, tunamjua Yesu mpaka babu yake na nyanya yake. Wacha wewe unajua kuanzia Mariam tu, si tunajua mpaka nyuma huko generation yake inavyokwenda. Endelea.
Babu yake Yesu amjua mzaa mama, ameniangalia
Anamjua wapi? Anamjua wapi?
anauliza babu yake Yesu mzaa mama anaitwa Yesu, amjua wewe unamjua kupitia maandiko
Endelea, endelea. Soma mwalimu, soma mwalimu.
tutakuonyesha tu, usio na wasiwasi. Wewe mjui babu yake Yesu mzaa mama, unamjua baba tu, na baba mwenyewe hata mjui. Kumbukeni waliposema malaika,
Sikiza vizuri hapo. Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariam,
ewe Mariam, Mariamu, ewe Mariam mama yake Yesu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume,
ewe Mariam. Ndiyo, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema Mariam za kumzaa mtoto bila ya mume. Endelea.
bali kwa kutamkwa neno tu
Ni neno tu litakalotamkwa kwako,
litokalo kwake Mwenyezi Mungu
linatoka kwa Mungu neno hilo. Endelea.
la kukwambia
Hilo neno la kukwambia zaa Mariam,
zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Mariam ukazaa basi na kuingiliwa na mwanaume.